Bwana, Alhamisi ya jana Februari 6 mwaka 2025, mnyama Simba alikubali sare ya bao 1-1 dhidi ya Fountain Gate FC kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa Manyara, ambapo baada ya mechi hiyo basi ambayo ilionekana kuwa ya kiushindani kweli kweli, mengi yakaibuka, lakini zaidi ni kutoka kwa mchezaji Ladack Juma Chasambi, ambapo baada ya kipute hicho tu msemaji wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally akaandika waraka mrefu ambao unakwenda kukusomea hapa punde tu akizungumza na mchezaji huyo Ladack Chasambi. Lakini kabla sija kusomea waraka huo, mimi ni kuombe tu kuzidi kulike, kukomenti, kushare posti zetu pamoja na kusubscribe kwa wewe ambaye pengine hii ndiyo mara yako ya kwanza kupitia chaneli yako ya Mmaka TV, ama pengine bado hujafanya kusubscribe. Ukisha subscribe hakikisha pia unabonyeza alama ya kikengele pale juu, kwani ukishafanya hivyo unakuwa moja kwa moja umeingia kwenye familia yetu na kujihakikishia kupata mastori yetu kila pale tunapoyatupia, huku sisi ukituacha na faida ya kuwa na nguvu kwelikweli ya kukupa vitu juu ya vitu kila wakati. Na hili hapa basi ndio andiko ambalo Ahmed Ally amelicharaza kupitia katika mitandao ya kijamii akisema kwamba rasmi leo ndio umekuwa mtu mzima wa kimpira. Ingekuwa kimaumbile tungesema umebarehe hii leo. Matusi, kejeli na dhiaka zote utakazopokea leo ni ukaribisho kwenye ukubwa wako. Yasikukatishe tamaa na wala yasikuvunje moyo. Karibu kubwani. Umeumiza mioyo ya wanasimba, lakini wewe sio wa kwanza kwenye mpira. Wapo wenzio makosa yao yaliwanyima kombe la dunia. Kosa hili linakuongezea ukomavu. Ndugu zangu wanasimba, najua tuna hasira na kijana wetu, lakini kila mtu kazini kwake anakosea. Na tukumbuke kabla ya kujifunga alishaisaidia timu kupata goli. Hivyo sukari na chumvi vimechanganyika hii leo, na bahati mbaya chumvi imezidi. Tukasirike lakini tusimchukie, na kama haitoshi tumsamee na tuanze kumtia moyo. Tunapatia pamoja, tunakosea pamoja, tunajisahihisha pamoja, tunasonga mbele. Ndivyo hivyo ambavyo Ahmed Ally semaji hili ameandika kupitia kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii, ambapo wakati huo huo basi kocha Fadlu Davids naye ameonekana kumkingia kifua Ladack Juma Chasambi akisema kuwa hakuna haja ya lawama, tunapaswa kutazama mbele na wasii watu kumlinda Chasambi. Ni kijana mdogo mwenye kipaji kikubwa sana, hatakiwi kulaumiwa, ila ni kupewa sapota ili ajifunze zaidi. Kama Mpanzu alitengeneza nafasi ya wazi kama ile na bado Ateba na Mukwala wakashindwa kufunga, basi hatukustahili kushinda mechi kwa sababu ilipangwa iwe hivyo. Huyo ni kocha Fadlu Davids naye ameandika hivyo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, bado nazidi kukukumbusha kulike, kukomenti, kushare post zetu pamoja na kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Ukisha subscribe hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele pale juu ili kuingia moja kwa moja kwenye familia yetu na kujihakikishia kupata habari zetu mpya kila pale tunapozitupia. Mmaka TV ndo habari ya mjini.